Karibu Tuzo Online.
Karibu mtazamaji na mfuatiliaji wa Tuzo Online. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo hivi sasa ili uendelee kupata taarifa mbalimbali ambazo tunakuletea hapa punde tu zinapotokea. Na taarifa ambazo tunakusogezea hivi sasa sio nzuri kabisa kwenye kikosichasimba, na hatuwezi jua, inawezekana hata mechi hapo kesho dhidi ya Kagera Sugar isiwepo kutokana na janga ambalo limekuta kikosichasimba baada ya kufika mkoani Kagera. Kwa mujibu wa kocha wa Simba ambaye utaenda kumsikiliza hapa, kocha Selemani Matola amefunguka kile ambacho kimetokea katika kambi yao, huku hata yeye mwenyewe akiwa ameenda kwenye mahojiano na waandishi wa habari wakati akiwa katika hali mbaya. Hata wanavyoongea tu unaona akiwa na kifua kikali sana na mafua yakiwa yamembana, huku madaktari wa Simba wakiendelea kuchunguza nini hasa ambacho kimesababisha, kwa sababu ni karibu robo tatu nzima ya wachezaji wote wa klabu ya Simba. Hebu msikilize hapa Selemani Matola akizungumza kile ambacho kimetokea katika kambi ya Simba kukiwa na hali mbaya kweli kweli.
Asante. Kwanza ni mshukuru Mungu tuliweza kufika salama jana, japokuwa tumekuwa na changamoto kidogo baadhi ya wachezaji, nafikiri karibuni robo tatu wachezaji wamekuwa wakiumwa mafua, kifua na homa za hapa na hapa, sijui kutokana na hali ya hewa, sijui na nini, lakini na baadhi ya watu wa benchi la ufundi. Kwa hiyo nafikiri ndio changamoto ambayo tunayo mpaka sasa hivi, lakini tunashukuru kwa kuweza kufika salama Bukoba jana. Kama nilivyokuambia, tuna changamoto ya baadhi ya wachezaji karibuni robo tatu wakiwa wanaumwa mafua, vifua na homa. Kwa hiyo tumeacha madaktari wakiwa wanafanya kazi yao na kuweza kujua baadaye itakuwaje kwa ajili ya mechi ya kesho, lakini mpaka sasa hivi bado tuna changamoto kubwa sana ya wachezaji kuumwa. Kikweli tumeshindwa kuzijua. Hata mimi mwenyewe hapa ukiniona nimeamka tu kuja kwenye press, lakini na mimi vile vile hali yangu haiko vizuri, kifua, mafua na homa imekuwa zikitukabili sana. Sasa hii hali ndio wako karibu robo tatu ya wachezaji. Kwa hiyo nafikiri madaktari wako wanaendelea kufanya vipimo na baadaye tutajua ni nini tatizo ambalo limetukabili katika kambi yetu. Mimi nafikiri sisi Simba tuna mechi rahisi, na usipoingilia Kagera, si kila mechi yetu sisi kwetu inakuwa ni ngumu, kwa sababu ili uwe bingwa inabidi umfunge bingwa, kwa sababu kwa hiyo sisi tunakutana na mechi ngumu sana. Kwa hiyo sio Kagera tu, kwa sisi tunajua kila game inakuwa mbele yetu sisi ni finali, na kila timu inakuja kucheza ili iweze kumfunga bingwa. Kwa hiyo tunajipanga kwa hali yoyote kwa kuweza kupambana na upinzani wa namna hiyo kwenye mpira. Tuna majeruhi zaidi ya Mugalu na Kanuti, lakini kitu ambacho kime na nini kama nilivyokuambia tu ni hizo homa, vifua na mafua ndio ambavyo vinatupa mashaka zaidi katika kambi yetu sasa hivi.